Mimi ni ripota wako yule yule ambaye nakuletea taarifa motomoto kuhusiana na michezo na burudani katika industry zote ambazo nazijua. Leo naweza kukuletea taarifa ni lukuki sana, imeweza kutamba mitandaoni, ambayo inahusiana na Dvoice Jini na Meja Kunta, ambao baada ya Meja Kunta kufiwa na baba yake mzazi ambaye aliweza kutuaga dunia kwa siku za karibuni, ambazo imepelekea Dvoice Jini na wasanii mbalimbali na watu mbalimbali kwenda kuhudhuria kwenye msiba wa baba yake, ambao Dvoice Jini aliweza kuhudhuria, ambayo imepelekea kuondoa ile migogoro yao yeye na Meja Kunta ambayo ilipitia kwenye nyimbo yao ambayo ilikuwa ni kibao pendwa sana kwa kipindi hicho, ambayo Dvoice Jini yuko chali kabisa kwenye Danga la Mke Wangu. Hiyo ngoma ilikuwa ni lukuki sana ambayo iliweza kutamba mitandaoni na pia iliweza kutufahamisha wengine kuhusu Dvoice Jini na wengine pia ambao walikuwa wanamfahamu. Ni msanii ambaye ni mmoja wa singeli ambaye anapiga sana na huwa sana, na sasa tumeweza kuona Dvoice Jini ndo ameweza kuipa kipaumbele sana singeli na kuweza kuifikisha fulani ambaye anaimba singeli ya kisasa zaidi. Leo tumekuja na taarifa hii kukufahamisha kuhusu taharuki ambazo zimeleta mitandaoni kuhusiana na Meja Kunta, kuhusiana na mali za babake ambazo zimezua taharuki ambazo wengi ndugu zake wanataka kuzitaifisha na kuleta migogoro ya kifa. Kwa sasa wameweza kuwa kurudi katika game na pia wameweza kurudi katika mafikiano mazuri, maana mwanzo walikuwa katika mtafaruko ambao ulikuwa umetokana na nyimbo yao ya muda mrefu ambayo Dvoice akiwa kama chali kwenye ile ngoma aliweza kuua kabisa, ila sasa wameweza kuwa katika makubaliano mazuri, maana kupitia na msiba ambao umetokea juzi wa Meja Kunta ambao umeleta katika changamoto mbalimbali. Kunta ampitia katika season mbaya ambayo inaweza taka mfanya kwenye mziki asirudi sana, akawa anapitia hizo changamoto ambazo kwa maisha ya sasa ni changamoto ambazo wengi wanaweza kupambana nazo katika utafutaji, na pia ni changamoto ambazo familia nyingi wanazo pia, ambazo ni changamoto ikiwa Meja Kunta imeweza kumkwamisha, na pia aliweza kutangaza mali zake kuweza kuziuza na pia ili aweze kumtibu baba yake, na Mungu sio Asumani aliweza kumchukua, na pia jina lake liheshimiwe, maana yeye ndo aliyepanga, na pia tushaona mambo yanaelekea ambayo imemfanya Meja Kunta awe katika tafakari ambazo zimepelekea awe na maisha ambayo ya migogoro migogoro na ndugu zake kuhusu mali za babake ambao baada ya kufariki na kupitia msiba wake waliweza kuonekana Dvoice akihudhuria na pia watu wengi wakimshangaa kwa kuweza kumpa sapoti mwenzie kama singeli mwenzie katika mziki wetu wa Bongo, na pia ndo ambao unaupa nyadhifa kwa sasa. Dvoice ameweza kuwa ni msanii wa juu sana katika kupiga mziki wa singeli na kuua zaidi. Na pia tunapenda kwa taarifa kwamba ni taarifa ambayo saa hizi inaweza kusambaa sana. Meja Kunta mali za babake alizoziacha familia yake aweza kupiga vita ziuzwe ili nao wapate chochote kitu, ambayo ni taarifa ambazo tunapita kuzitafutia tafutia ili muweze kuzijua fans wetu kupitia channel yetu. Sisi ni wale wale ripota wako ambao tunakupa taarifa mbalimbali kuhusu. Naam, ni mimi tena ripota wako ambaye nakuletea habari motomoto kuhusu sport and entertainment. Channel yetu ni backup kwa wale ambao wamejui. Napenda kwa taarifa, ukiona taarifa mbalimbali kuhusiana na channel yetu.